Mumemtukana bwanake Mama Zamzam, mimi namtukana mamake Abdulswamad. Mama Nasimu, mkundu wako kinyocho. Kwa nini ulituzalia mtoto mwanaharamu kwa hii Mombasa? Mama Nasimu, mkundu wako kinyocho. Take me wherever you want to take me. Mama Nasimu, mkundu wako kinyocho, ulituzalia mtoto mwanaharamu, gavana sijui Abdulswamad. Madamu umemtukana Tima, namtukana mke wa Abdulswamad. Mke wa Abdulswamad ni malaya shangingi, hayuko na Abdulswamad, wanapiga tu picha onekane ati gavana yuko na bibi na hana bibi. Mke wa Abdulswamad ni malaya, amestiriwa tu. Masecurity wajua washamla mke wa Abdulswamad. Muje muyaseme hapa hayo. Nyinyi mumeanza, twendeni nalo.
In an
Majirani wakaanza kutoka hapo na kuuliza Bruce amefanyaje? Wakajifanya wao ni mapolisi, wamekuja kunichukua kwa amani, wananipeleka Tamarind nikamuombe gavana wa Mombasa msamaha na nisubiri wataniregesha. Mimi niliposikia hivyo nikasema tena naona vita ya mimi, maanake walipokuja hawakunipiga pale, walionyesha njia ya peace.
Sijawahi kuwa ni mwenye kuinua mikono wala familia yangu mpaka mwisho. Baadhi ya watu wakasema ya kuwa huyu ni mpole kupita kiasi, ya kuwa hafai kuwa ni kiongozi. Na hata ile video kumtukana na kutusi mamangu na mama watoto wangu, tulikaa chini kama familia na kwa kauli moja sote tukakubaliana ya kuwa na hili pia tutamwachia Mungu.
Ya kututukana, kutukejeli, kutujaribu kutufanyia kila aina ya mambo mpaka kuingiza wazazi wetu. Safari hii yale ambayo kwamba tutawafanyia mwaka, tutawakumbusha kila ovu mulowafanyia watu, kila ambalo kwamba liloweza kufanyiwa tutawakumbusha.
Good evening. First, it is a warning and it's a lesson. It's going to be a very hard warning. Unajua, whoever working in a government, whoever working in government, whoever working in government, whoever working in government, don't dare misbehaving with him. Ukwe blogger, ukwe unafanya nini, enda taratibu. Kenya iko na mkono mrefu. I'm not supporting governor, Mombasa governor. I'm not supporting him. Sheria ambayo amechukua mkononi sio sheria nzuri. Remember, nyinyi Waislamu ndio mwanga mnaenda. I can't say the justice for that man. We need to see both sides. Huyo governor amefanya kitu mbaya, yes, nimekubali. Hakuwa anafaa kufuata hiyo sheria. Angefaa kufuata sheria according to law. Kutoa vijana aende abaki huyo jamaa haikuwa nia nzuri. Now I'm coming back to this man. Remember huyu kijana, umesikia venye ametusi huyu governor. Ametusi mama wa governor. Mimi nakwambia you can't abuse my mom. Hiyo niko na wewe neck kwa neck. Wewe kama ungekuwa ulikuwa kuna ile njia nzuri kwa address leaders. Kuna njia nzuri kwa address leaders, sio kumtusi mamake, sio kumtusi. This one, hii inaongelelea kila mtu hii dunia. Hii hapa Kenya, sana sana Kenya hapa watu wamezoea kutusi watu sana. Hata wengine wanga wananitusi kwa comments. So mimi nasema hivi, you are not allowed to abuse someone's mom au someone's parent, hadi unamuongeza na bibi yake. Hiyo tunakemea, hiyo ni pepo mbaya. That's not the right channel to follow. Kama mtu amefanya makosa, Abdulswamad amefanya tu kazi for 2 years sahi. Why insulting him like that? Hiyo nimekasirika, hiyo nimekasirika. Venye umetusi bibi yake na mama yake plus yeye. Ah, hapo nayo umefanya makosa my friend. Hapo I can't support you.
I will not support you and I will never support you. You have done a bad thing for abusing Abdulswammad's mom and the wife. Mtu kama amefanya makosa, maybe hakuwa anafanya kazi vizuri, maybe hujapata basari, huwezi kuja media uabuse governor mzima, sitting governor, unamtusi juu bibi mtoto yake hajapata basari. Hiyo sitakubali na hiyo. Hiyo nayo nasema ukweli. Hiyo ni mbaya. Umemtusi mama yake vibaya, umetusi bibi yake, umemtusi yeye mwenyewe. Mtu wanga wanaweza kasirika hadi akafanyia ile kitu ambayo hujawahi fanyiwa. Lakini sorry bro, haikuwa nini yako, haikuwa kupenda kwako. So I think it is a lesson to everyone. I don't support Abdulswamad, but mimi nasema tu hivi, bloggers kweni makini sana. Everybody, not even bloggers, hata wale wanatusi watu hivi hivi, siku moja utasikia tu umefikiwa na ile kitu utafanyiwa au utapenda. Sijasema hivyo juu na support Abdulswamad Salim, anasema hivyo kwa sababu tuchunge kwa zile vitu tunaandika, tuchunge kwa zile vitu tunasema. Mimi nasema hivyo na that's the only thing I can say, and I don't support those vijana ambayo wamerape huyo jamaa.